Crazy Rocket now available on PMBet.
MC Mboneke, uko vizuri?
Naam. I'm good.
Shalom.
How are you?
I'm fine.
Wow. Absolute. Wow, umejuaje?
Absolutely. Bwana Mbeya mbali ndugu yangu.
Ushaienda Mbeya kwani?
Nimewahi.
Kweli?
Ndio.
Good.
Bwana Mbeya mbali ndugu yangu. Bila ushindi panarudika.
Ni ngumu kusema mengi, lakini acha tu niseme kwamba bado tuna nafasi ya kutetea ubingwa.
Mna nafasi. Ndio kwanza mmeanza na kichapo. Mmeanza na kichapo.
Hata Argentina alianza kwa kichapo akabeba kombe.
Lakini Mbeya City kaka, bendera umeifunga hii, ulikuja unaipeperusha kweli?
Nimeipeperusha, wewe ukuona kule? Maskini, wewe anzako aliona. Muda wote ni hivi. Uzalendo.
Uzalendo kwanza.
Ndiye.
Lakini kwa namna ambavyo Mbeya City imeonyesha kiwango leo, matumaini yapo, ndo kwanza mmeanza ligi.
Yeah, of course, picha inaanza Mbeya City amekutana na timu ambayo ina quality na IQ kubwa ya kwenye michezo. Ukiangalia pia Azam ndo anashiriki kwenye mashindano hayo makubwa. Kombe ya City kupitia Azam kuna mengi amejifunza. Ya, kuna mengi amejifunza. Kikubwa saizi hizi mechi zetu uwini, shinda tu nyumbani. Kwa hiyo Azam wenyewe wameshinda nyumbani, kwa hiyo Azam atakuja pale Sokoine.
Kwa kila mtu ashinde kwao.
Ashinde na
Sisi tumeshakuja pale pale tumewapasua kwenye tamasha.
lini? Hakuwepo, muulize ulikuwa.
Kwenye tamasha.
Ulikuwepo?
Nyamaza, ulikuwepo?
Nilikuwepo mimi.
Ah, muongo! Ah, muongo!
Huyu
Muongo.
Kaka ulikuwepo?
nilikuwepo mimi. Mimi nilikuwepo.
Hakuwepo.
Huyu akaingia na mpira uwanjani akagusagusa pale akafika fika na akasema utampasua.
Kweli alikuwepo.
Kale nilikuwepo.
Ulikuwepo.
Alijificha juu.
Mimi nilikuwepo.
Lakini niseme mkija pale Sokoine, mkija Sokoine, amtoki.
Sisi tumechukua ubingwa pale ujue.
Yeah, amtoki pale Sokoine. Maskini.
Umesema kila mtu ashinde mechi zake kwao.
Pale pale tumechukua ubingwa. Pale pale tumechukua.
Mlikutana na timu gani?
Hiyo hiyo Mbeya City. Tena Mbeya City dume sio hii.
Mbeya City. Sasa kwa kipindi hiki Mbeya City sio ile. Hii hapa saizi ni hivi tu, the way tu basi, hapa ni nyumbani kwenu.
Hii. Hii tunaipasua.
Mcheza kwao utunzwa.
Tunachukua point zote. Tutachukua point tutapotaka si kwa Mbeya City. Ni marafiki zetu wazuri.
Haya.
Point 6 safari hii.
Na sisi the way ambao sisi tunasema karibu mgeni, tutawafunga tutawapa ndizi.
Watazipokea, utazipokea ndizi sasa.
Ndizi hata na mbatata, viazi mbatata.
Na mbatata.
Na mbatata.
Kwa hiyo nataka ufungwe tukupe hivyo.
Na indwanga.
Indwa. Kwenye mji wenu kuna kijiji chetu. Kauli mbiu ya Mbeya City.
Kwenye mji wenu hiyo ni fulana ya kwetu.
Kuna kijiji chetu. Nye.
Ya kwetu tunasema kwenye ndoa zenu kuna watoto wetu.
Kwenye ndoa.
Kwenye ndoa zenu kuna watoto wetu.
Au ndo maana tupa kwenye mji wenu kuna kijiji chetu.
Alafu unasemaje? Hizo ni ndugu. Ni ndugu.
Bwana MC Mboneke, la mwisho tu kwenye hiki ambacho kimetokea leo katika dimba hili la Azam Complex.
Naam. Naam.
La mwisho sasa la kuzungumza.
Niseme tu mashabiki wa Mbeya City, nitaka niseme Manchester United. Ila ile timu itaniua. Okay, Masi umejuaje?
Takutoa roho.
Okay, mashabiki muendelee kuisupport Mbeya City, timu ambayo ni timu bora kwa sasa. Tuendelee kuisupport, tusikatie tamaa. Lakini niseme Azam wametufunga, lakini tupo pointi sawa.
Bwana Mwichi Joki na Mwamnyeto wanakuja pale Yanga.
Wanakuja pale.
Mbona umeogopa?
Ndio. Au ujue mechi inayofuata mnacheza na Yanga Mboneke.
Mechi inayofuata anayekuja aje.
Mbona umeogopa?
Mbona kama pressure au moyo umeanza kudunda eh?
Hakuna cha pressure,
Acha bwana, moyo unadunda, unajikaza.
hakuna cha pressure.
Eh?